Na mambo vipi mtazamaji wa Vijana Power TV? Na leo tena katika harakati zangu za kitaa bwana, nipo kitaa fulani hivi kinaitwa Karakata. Ili chimbo bwana nimelikuta maeneo fulani via airport, njia kama unaenda Gongo la Mboto, ndo eneo hili linapopatikana. Leo nimekutana na mdada fulani hivi mjasiriamali, nitamuuliza mawili matatu ataweza kutujibu ili mtazamaji wa Vijana Power TV upate kujifunza mengi zaidi.
Vijana Power.
Habari yako mrembo?
Safi, mambo.
Poa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Simon Sumari.
Elizabeth. Okay, Elizabeth, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Arusha.
Arusha. Arusha. Hivi kabla sijaanza kukuuliza kuhusiana na biashara yako, kitu gani ambacho ushawahi kufanyiwa katika maisha yako mpaka ukifikiria unasema da, hichi kitu kweli sijakipenda?
Kitu ambacho naweza nikafikiria yani kwa muda mrefu ambacho kiliwahi kunitokea ni kukaa dada kama sita hivi kwenye chumba kimoja, afu mwisho wa siku maisha magumu, mwenye nyumba anataka mkae watu wawili tu.
Wapi hiyo?
Arusha, Sombetini. Kwa hiyo unakaa dada kama sita, afu mwenye nyumba mwenyewe yani anataka watu wawili tu. Yaani mnakaa maisha yenyewe magumu, mnafanya kazi viwandani, afu mwisho wa siku mshahara mdogo.
Shilingi ngapi?
Yaani hapo 50,000 mwisho wa mwezi 50,000.
Kitu gani ambacho ulikopo ukifurahi katika maisha yale, labda ukaa tu sita, kitu gani ambacho ulikopo haukipendi mpaka leo hiki ukifikiria unasema da, hichi kitu sijakipenda kusema kweli, kutokana na ile nyumba, labda mwenye nyumba alikuwa na gubu, labda hivi na hivi?
Kitu ambacho kilikuwa kigumu zaidi ni ile kupangiwa, yani na mwenye nyumba anataka watu wawili tu, alafu na kitu kingine maisha yalikuwa magumu, tukawa dada wengi, yani ile anakupangia, yani vile tunapangiana inabidi uje saa 6 au saa 8, yani unarudi muda nyakati tofauti tofauti ili mradi mwenye nyumba asiweze yani yeye anajua watu wawili tu. Kwa hiyo si wengine tukawa kama wazamiaji tu.
Ili duka ni la kwako kweli?
Ndio.
Mtaji umepata wapi ndugu yangu? Tuambizane kwanza.
Mtaji nimepata kwa kufanya kazi.
Hiyo.
Nilifanya kazi saluni ya mtu, nikameki mwisho wa siku nikaanza kufanya biashara kwa mtaji mdogo tu.
Kwa hiyo ulianzia kwanza kufanya kazi saluni, ukamekimeki pesa zako. Kwa hiyo mambo ya saluni saluni nini unaweza kusuka suka watu nini? Hongera sana dadangu. Kwa hiyo baada hapo ukamekimeki pesa mpaka umeweza kufungua saluni nani duka lako hili.
Ndio.
Mtaji uliokugharimu ni kiasi gani?
Nilianza na kitu kama 600 hivi.
600,000. Ai, see, kweli hatari. Hiyo 600,000 ulimeki kweli au kuna sponsor pembeni kajificha? Sponsor siongelee sponsor unayemjua wewe. Naongelea labda anaweza kawa faza maza au labda kaka dada.
Hamna, nimemeki kwa kufanya kwa kufanya kazi. Nilikuwa nafanya kazi saluni, nikaa nacheza na michezo hii midogo midogo, 2000 kwa siku, yani 2000 kwa siku. Kwa hiyo mwisho wa siku nacheza michezo kama mara mbili mara tatu, kama mwaka hivi nilimeki hiyo hela. Maana lazima tu nimeki kidogo kidogo kwa sababu nalipa pia kodi, naishi najitegemea. Kwa hiyo haikuwa rahisi kujaa hiyo hela ili niweze kufungua biashara.
Nani alikupa akili? Kwa sababu sio wadada wengi ambao wanaweza kufikiria kwamba ninahitaji kuna nili kufungua labda biashara fulani, labda nahitaji kufanya kitu fulani. Nani ambaye alikupa hili wazo la kufungua hii biashara?
Kwanza cha kwanza kabisa mimi sipendi kuwa chini ya mtu. Kwa hiyo ili lazima kutafuta ni kitu gani ambacho naweza nikafanya nikaweza kujiajiri, kwa sababu sipendi kuajiriwa, maana ni mazingira kufanya kazi ni yani nimefanya kazi sehemu tofauti tofauti, ni mabosi waliniajiri sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa yani napata manyanyaso, labda unapangiwa muda ufungue saa ngapi, ufunge saa ngapi, muda ambao yani kuna siku ambao unaweza ukawa off lakini unaambiwa uingie kazini. Kwa hiyo ilikuwa inanipa mimi changamoto. Kwanza nilikuwa sipendi kuwa chini ya mtu. Kwa hiyo imelazimu nikajaribu kuangalia ni kitu gani naweza nikafanya ili niweze kufungua biashara.
Ushawahi kufanya kazi ya ndani?
No, sijawahi kufanya.
Ushawahi kufanya. Unaambia nini kwa wale mabosi ambao wanawanyanyasa wafanyakazi? Umeongelea swala la kunyanyasa, ambao wanawanyanyasa wafanyakazi, tunazungumzia labda iwe saluni ambao wanaajiri labda mama ntilie, kuna wale ambao wanafanya day work. Unamshauri nini mama ambaye labda au mtu yoyote ambaye anamnyanyasa mfanyakazi? Kwa sababu kila mtu anamtegemea mwenzie, si ndio? Hebu toa ushauri kidogo.
Kwa mimi namshauri yani asijaribu kumnyanyasa kwa sababu haya maisha bwana yanabadilika. Leo unaweza ukawa una kipato wewe, ukawa umemwajiri mtu, afu mwisho wa siku ule mtu unajua siku hazigandi, eh? Kila mmoja anapokuwa katika kutafuta anategemea kwamba ipo siku naye atatoka, ipo siku naye atasimama yeye kama yeye, kama ambavyo mimi nimefanya. Labda nilipokuwa nakaa sehemu, yani sehemu tofauti tofauti, nilikuwa najipanga ili niweze kufanyaje kusimama mimi mwenyewe. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kitaweza kunisaidia mimi kunikimu nikaondokana na haya maisha magumu. Kwa hiyo kumbuka, yule mtu anavyokaa kwako unakaa unamnyanyasa, siku ya siku unaweza ukawa unamtegemea wewe au ukamkuta sehemu yuko sehemu nzuri tofauti na vile ambavyo ulikuwa unamnyanyasa wewe. Kwa hiyo maisha yanabadilika, leo ukawa huna, kesho unacho. Kwa hiyo yule ambaye anacho leo, kesho anaweza kaa hana. Hivyo.
Dada Elizabeth ni mfanyabiashara ambaye tumekutana naye katika mtaa huu wa Karakana, mtaa gani? Kalakata. Anakwambia bwana, dunia duara. Leo mtu unaweza kumfanyia vibaya afu kesho ukamkuta sehemu fulani. Kwa hiyo manyanyaso jamani, tuache manyanyaso kwa wale mabosi ambao wanaajiri wa dada wa kazi au wa kaka wa kazi. Manyanyaso tuache. Kwa majina naitwa Asha KM Nyamwezo G na hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment. Facebook tunapatikana kwa Vijana Power TV, Instagram Vijana Power TV and if YouTube channel tunapatikana kwa Vijana Power TV. Bye bye.